Kuwa na mwendelezo wa somo letu tulilokwisha kulianza lisemalo sifa za kanisa la Mungu la kweli. Sifa za kanisa la Mungu la kweli. Na leo tutaangalia sifa zingine tatu za kanisa la Mungu la kweli. Tutawezaje kulitambua kanisa la Mungu la kweli hasa katika nyakati za mwisho ambazo nyakati za hatari? Ukristo na upagani unapounganishwa, baadhi ya madhehebu mbalimbali yanaponyanyuka kutetea misingi ambayo haipo katika Biblia, lakini kwa sababu wanatumia neno la Mungu ni ngumu kuweza kutambua ikiwa hatutazijua sifa za kanisa la kweli la Mungu. Sifa ya nyingine ya kanisa la Mungu la kweli ni kwamba ni kuweka katika matendo yale wanayoyaamini. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 na wa 24, neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Yakobo anatuambia kwamba tuweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu. Hili fungu linatimia machoni pa dini nyingi kwamba zinafundisha imani isiyokuwa na matendo. Eti Mungu anaangalia mambo ya moyoni, haangalii mambo ya mwilini. Alihali kadhalika matendo wanayoyadhihirisha nje hayaonyeshi kile kilichoko ndani ya imani zao. Hiyo ni hatari kubwa sana na ni miongoni mwa mambo ya kutofautisha kati ya kanisa la kweli la Mungu pamoja na makanisa yanayoshikiliwa na yule adui. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na mstari wa 25, neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwamba kila anayeyasikia maneno na kuyafanya. Kumbe kuna watu wanayasikia maneno ya Mungu lakini hawayaweki katika vitendo, wanaishia kuyasikia tu lakini hawayafanyii kazi. Anafananishwa na mtu anayesikia sikio la kushoto lakini maneno hayo yanapitiliza katika sikio la kulia. Lakini anasema kwamba kufurahia mema ya wengine. Kristo amefanya kanisa lake kuwa maskani ya ajabu kwa Mungu. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Kanisa lake ni ngome ya maisha safi, limejaa karama tofauti na limevaa Roho Mtakatifu. Mbingu zinampa kila mshiriki wa kanisa hapa duniani wajibu wa pekee. Furaha ya roho yake anaipata katika familia ya wale ambao amewasaidia kwa kuwatendea mema. Kwamba kila mtu anayeishi katika uso wa hii dunia, mbingu zinampa kila mshiriki hapa duniani wajibu wa pekee. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba eti kazi ya kuongoa roho, kazi ya kueneza ujumbe wa Mungu ni kazi ya viongozi peke yake. Ni kitu ambacho hakipo katika Biblia. Kila mtu anapaswa adhihirishe tabia katika maisha yake iweze kudhihirika na kuonekana hata kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Kunena na kutenda, kunena alafu usitende, kuna haribu tabia, kunasababisha kuathirika akili, na huo ndio ufarisayo wenyewe, na ndicho chanzo cha kifo cha kiroho. Unajua watu wanafikiria kifo cha kiroho maana yake ni nini? Ni kunena maneno ya Mungu lakini huyaweki katika vitendo. Na hayo ndio yanayofanya watu wengi kuwa wajuaji, na huo ndio Ukristo wa jina tu, yaani Ukristo bandia. Naona? Kwa hiyo, hiyo ndiyo sifa ya kulitambua kanisa la kweli la Mungu hapa duniani. Ni watu wanaotamka maneno ya Mungu na kuyaweka katika vitendo. Yaani kuna watu wanaongea tu mambo ya kimungu, lakini matendo yao ukiangalia hayafanani.
Wanatimiza kipindi kama kile cha Wafarisayo. Walikuwa wanawatwisha watu mizigo mizito, lakini wao hawawezi kuishika hata kwa kidole tu, hawawezi hata wakaigusa. Ni wajuzi wa mambo ya kimungu, lakini ni madhaifu katika kufanya matendo. Hawawezi wakayaishi yale wanayoyaamini au yale wanayoyafundisha. Lakini sifa nyingine ya kulitambua kanisa la kweli la Mungu hapa duniani ni kwamba ni kanisa linalofanya maisha ya kuwasaidia wasiojiweza, linawasaidia wale wasiojiweza. Tunasoma katika Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi isiyo na dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujirinda na dunia pasipo mawaa. Mpendwa, hii ndiyo dini iliyo safi. Watu tumekuwa na dini ambazo hazidhihirishi hata upendo kwa wanadamu wenzetu. Kuna makundi ya wengi wanaotaabika, wengine hawapati hata chakula kwa siku, wengine wanapata chakula mara moja, wengine hawana mavazi, wengine ni wagonjwa katika mahospitali mbalimbali. Lakini wale ambao Mungu amewapa uwezo wa kifedha, hawadhihirishi upendo kwenda kuwatazama ndugu zao wanaotaabika katika dhiki mbalimbali. Naona. Kwa hiyo ni hatari kubwa ya kuona makundi ya dini mbalimbali ambayo hayana maisha ya upendo, hayadhihirishi maisha ya upendo kwa watu wengine. Ndio maana wanaishia kujiita tu kwa majina yao, lakini ile dini ya upendo haidhihirishwi katika matendo ya kila siku. Lakini Mathayo sura ya 25 mstari wa 34 na mstari wa 36, neno la Mungu linasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana na alikuwa na njaa mkanipa chakula, na alikuwa na kiu mkaninywesha, na alikuwa mgeni mkanikaribisha, na alikuwa uchi mkanivisha, na alikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, na alikuwa kifungoni mkanijia. Kwa hiyo ni kanisa ambalo ni makundi ya watu ambao ni wacha Mungu wanaotimiza kipengele hiki. Hiyo ndiyo dini ya kweli ya Mungu katika kizazi hiki cha mwisho. Ni dini inayodhihirisha upendo kwa watu ambao wanapitia shida katika hii dunia, na ni kusudi la Mungu kwamba upendo tulionao tuweze kudhihirisha hata kwa watu ambao bado hawajaujua. Kitabu cha Luka 14:13 kinasema, bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete pamoja na vipofu. Je, katika kitabu cha Isaya pia sura 58 mstari wa 6 na 7 neno la Mungu linasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaopowaona wahitaji wanajificha, kana kwamba kuwasaidia ni mzigo, kana kwamba ni kazi ambayo hawakukusudiwa na Bwana waweze kuifanya. Naona ni hatari kubwa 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 kiasi gani watu wanavuna laana kwa kukwepa kufanya maisha ya upendo, kudhihirisha maisha ya upendo kwa ndugu zao wengine. Mungu anaruhusu wahitaji wawemo katika kila kanisa na watakuwemo daima miongoni mwetu, na kuwajali ni jukumu ambalo Mungu anampa kila mshiriki. Jukumu hili tusiwaachie watu wengine. Tunapaswa kudhihirisha upendo na huruma kwa maskini walio miongoni mwetu, kama vile Yesu angedhihirisha, kama angekuwa ndiye yuko pamoja nao. Ni kwa njia hiyo tunajizoeza ili tuweze kutenda kama Kristo alivyokuwa akitenda. Kwa mfano, katika makanisa mengi kuna watu wengi ambao wanashikilia fedha nyingi. Hapa nazungumzia watu ambao uchumi wao uko vizuri katika makanisa mbalimbali, unaona. Na katika makanisa hayo hayo unakuta kuna watu ambao hawana uwezo wa kufanya chochote, Yaani hawana hata mitaji ya kufanya biashara ndogo ndogo. Unakuta mtu anamiliki fedha nyingi, hawezi hata akamgawia ndugu yake katika ndugu yake wa imani ili aweze kuanzisha hata biashara ndogo. Ndugu yangu, ili uweze kubarikiwa, jaribu kufanya maisha ya namna hiyo. Wagawie watu wachache kwa kadri Mungu alivyokubariki, ili waweze kufanya mahitaji yao, wafanye mitaji fulani kwa ajili ya kuanzisha biashara. Mungu atakubariki katika shughuli zako. Hiki ni kitabu cha Testimony Volume 6 ukurasa wa 272. Katika kitabu katika Ministry of Healing ukurasa wa 21 anasema unyenyekevu na upendo aliotumia Mwokozi alipokuwa akiwaendea maskini ulitakasa kila neno alilolinena. Namna gani maisha yake yalivyokuwa yenye bidii. Kila kukicha ungemwona akiingia ndani ya vijumba vya wale wasiojiweza na wenye shida na kuwatia matumaini wale ambao wameinama kwa ajili ya mizigo ya maisha magumu na kuwafariji wafukara. Popote alipokwenda alikuwa akieneza baraka. Tunaona mfano mzuri kwa Mwokozi wetu kwamba popote pale alipokuwa akienda alikuwa akieneza baraka. Maisha yake yalifurahiwa na watu kwa sababu alikuwa anawapunguzia mizigo ya magumu ya wale waliokuwa wakipitia magumu katika kipindi chake. Sifa nyingine ya kulitambua kanisa la Mungu ni kwamba ni kuwaonya wenye dhambi na kuwaonyesha mahali wanapoweza kupata wokovu. Tangu dhambi ilipoingia duniani, mwanadamu alifuatia utawala mbaya bila kuhiari na alitawaliwa na nguvu za dhambi. Mwanadamu alitawaliwa na nguvu za dhambi. Katika kila kizazi, Mungu amekuwa akiwatuma watumishi wake ili kukemea dhambi ulimwenguni na kukemea dhambi ulimwenguni na kanisani pia. Pambano Kuu ukurasa wa 606. Kanisa la kweli ni chombo ambacho Mungu anakitumia ili kudhihirisha mipango yake. Kanisa linapowaonyesha wenye dhambi makosa yake na yale yanayopaswa kuyafanya, lina jukumu lingine la kumwonyesha kwamba hakuna mahali pengine anapoweza kupata wokovu ila tu katika Kristo, kwa sababu ndiye mji wa makimbilio, ndiye anayeweza kusamehe dhambi na kumhesabia haki, kumpatanisha na babaye na kumwezesha kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo mwenye dhambi hana budi kukimbilia ndani ya Yesu na kusubiri haki ya Mungu na kujihadhari kucheza na dhambi na kujua kwamba akithubutu kutanga mbali na Yesu kwa kisingizio kwamba eti ameokolewa, adui ambaye ni mlipiza kisasi anaweza akamkamata mahali hapo na kumwangamiza kwa sababu ya dhambi zake na kuwa mbali ya wokovu wake. Wewe ambaye haujui mahali pa kukimbilia, kanisa linapaswa kukuonyesha na kwamba Yesu ndiye msingi na njia ya wokovu. Katika kitabu cha Tito 2 fungu la 11 na 12 anasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, kwamba tumeangalia sifa zinazolitambulisha kanisa la kweli la Mungu, ambazo sifa hizi zinatofautisha kati ya kanisa la kweli la Mungu pamoja na makanisa yanayojiita kwa majina tu, lakini hayadhihirishi kile ambacho Mungu anahitaji wakidhihirisha katika maneno, lakini pia katika matendo. Bwana kubariki na Bwana kusaidie katika jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.